Yani temperature ipo juu kila mtu. Alafu mtu kama Feruz huku bado ana kijiji chao. Wewe unaweza ukasema Dayo ni msanii mdogo, lakini msanii mdogo labda uko kwenu Dar es Salaam, lakini Dayo ukija Dar es Salaam ni msanii, ukija huku Sumbawanga msanii mkubwa sana. Unakaa maskani watu wanamtolea reference Dayo ambaye msanii hana hata miaka miwili, wanamtolea reference katika uimbaji. Yani kijana aliyofanikiwa katika muziki wanamtolea mfano yeye. Na hii imenipa picha niwaambie wasanii walikopo wanajiona wakubwa watafakari. Mkubwa uzungumziwe vizuri mkoani. Ukiona mkubwa unazungumziwa vizuri Instagram na Dar es Salaam, wewe sio mkubwa. Msanii mkubwa anazungumzwa vizuri mikoani, ambapo huko hawatumii internet. Huku nyimbo kwenye flash, kwenye TV, kwenye YouTube wamemaliza. Ukiona unazungumziwa hukujua ni msanii mkubwa
King Shaka anasema sana kwa Mwijaku, mwingine anasema Mwijaku napenda sana kula.
kabisa. Nisiwafiche kwenye swala la kula, mimi huku nina hoteli na kula bure, nimeambiwa nile bure pale pale chaji pale tunapokulaga pale
Babu kubwa.
kwa bi kubwa babu kubwa, na kula bure. Tajiri ameniambia nile bure. Toka nimefika hapa bajeti yangu ya kula siitumii.
Na dada yake Ommy Dimpoz yuko hapo.
Na dada yake Ommy Dimpoz anafanya kazi hapo. Kwa hiyo nimefika pale kanipenda, akaniambia Mwijaku, kwa sababu familia yangu inakupenda, naomba ule bure. Basi mimi kuna hii restaurant imeandikwa B kubwa, na kula bure mwanzo mwisho, chai mchana usiku, na ninafunga kama nikiwa na mgeni chumbani namfungia na kuja naye. So unajua sisi mkoani unakuwa na mgeni anakutembelea.
Na nimeona asubuhi ulikuwa unawapa vijana madini, unatoa madini.
Ya asubuhi vijana nilikuwa na hapa madini. Unajua katika swala zima la mafanikio Mkazuzu, watu tumekremisha, ukimaliza shule uende chuo, ukitoka chuo upate kazi. Nikamwambia msikremishe maisha, maisha yamebadilika. Maisha sasa hivi yamebadilika, unaweza ukasoma huku unafanya shughuli, unafanya wewe jianzilishe mwenye kazi ya kufanya. Tengeneza ile morali ya ujasiriamali, tengeneza karakta ya ujasiriamali uwe nayo. Hata ukimaliza chuo ukikosa kazi, basi kwako isiwe shida, unakuwa unaendeleza na maisha. Lakini umekaa chuoni, maprofesa wanakudanganya, ukitoka hapa utakuwa meneja wa benki, ukitoka hapa utakuwa meneja sio afisa mifugo, sio afisa ugavi, sio wapi, wakati hizo nafasi kuzipata ni shida. Hata uwe na ndugu kuzipata ni shida sana. Kwa hiyo nilikuwa nawaelekeza vijana kuwa tayari kujiajiri wenyewe, kufanya ujasiriamali. Na wengi wamepokea in positive way. Wengi wamenifuata, ambia da, Mwijaku hilo jambo umetongea la msingi sana. Na nikamwambia
Sawa sawa, unakuja unakataa hivi.
mambo mazuri.
Sawa Yusuf, tunamaliza. Yusuf anasema mbona macho yamekuwa mekundu sana, au ndo mambo ya Sumbawanga?
Macho mekundu leo, unajua mimi nimesimikwa uchifu Nimesimikwa uchifu. Kwa hiyo kila siku usiku nakwenda kwenye mbuyu nazunguruka mara 7, saa 8 usiku. Kwa bado nina usingizi saizi. Na uzunguruka mbuyu saa 8 usiku mara 7. Niwaambie tu nikija Dar es Salaam kama sikuwa bosi wa Clouds hapo, mimi sio Mwijaku tena. Yaani tegemeeni nakuja kuwa bosi hapo. Nachukua hapo. Nakwenda kwa Chief Kapele.
Eh?
Kwenda kunywa damu. Ushawahi kunywa damu ya punda we?
Sema sasa hivi ndo najua Ommy Dimpoz katoa wapi uhuni.
Unaona eh? Babake alipokuwa chozi umemwona? Kwanza angalia chini mpaka juu, tazama chini mpaka juu. Tazama alivyokuwa tozi.
Hatari.
Mwanae ndo amemlisisha mwanae utozi huyu. Mwanao utozi.
Sasa yule anamuuliza wewe umepata wapi hii kitu ye? Kila sauti ana shati, anasema nimechukua na madini kwa mzee.
Umesikia? Amerisi kila kitu. Na kitu nilichokipenda kwa mzee Nyembo, kwanza anampenda mtoto wake. Lakini la pili anamtakia mafanikio. Ila la tatu anakuambia mimi siwezi kutumia hela za mtoto. Mtoto afanikiwe, mwenyewe akiona panafaa alete, lakini sio unamuomba. Yeye hataki kuomba kulialia.
Bwana fresh cha kumalizia Mwijaku, nataka tuongee na Kenneth pia na washikaji wengine.
Sawa, mimi namaliza tu niwaambie ndugu zangu walioko karibu huku nyanda za juu, watu wote walikuwa karibu Mbeya, wapi Iringa, nafikiri imefika hatua tutengeneze utamaduni wa kusafiri for festival. Yaani wao waje sasa kwa ajili ya festival. Na mkoa wa Rukwa nisikufiche, mkoa huu unakuwa.
Leo usiku nitakwenda kuonana na RC wa mkoa wa Rukwa, Madam Queen, lazima niwekeze Rukwa. Kwa hiyo wakazi wa Rukwa na Watanzania wajue DC muda wote anahamia Rukwa kuja kuwekeza. Ni hayo tu Mkazuzu. Wacha niende kwa mzee Nyembo nyumbani kwake nikapumzike.
Ah, msalimie bwana mama yetu ukienda.
Haya, poa poa.
Huyo ni Mwijaku DC wa Insta kutoka Swax Sumbawanga. Umesikia ametupiga story nyingi, umemwona babake na Ommy Dimpoz. Yani ukimwona babake na Ommy Dimpoz huwezi kushangaa kwa nini Ommy Dimpoz yupo namna alivyo. Ni kwa sababu mshua mwenyewe unaona Mnyamwezi. Kwa hiyo Ommy Dimpoz na yenyewe kachukua vitu kutoka kwa mshua. Mambo yanakwenda fresh. Tumesikia mastori kibao, homa iliyopo pale Sumbawanga kuelekea Fiesta 2022. Tunasema weka maneno na aina noma. Taungana na washikaji wengine, tafuta Kennedy the Remedy Minaali, piga story mbili tatu, najua wamefika huko, walipita Iringa tunasikia, walipita Mbeya, walipita wapi.
Na Minali.
Basi freshi. Naona washikaji wengi pia wanataka tupige pige nayo story, tutaenda kucheki time yetu na wenyewe pia tutapiga nayo story mbili tatu, lakini yote ya yote ni kuelekea Fiesta. Naenda kukata utepe pale Sumbawanga baada ya kupita kwa miaka miwili. Watu najua wana kiu hatari.
Yake hiyo, hii ndio bajaji yake. Kwa hiyo mimi usafiri hapa ninapoishi hapa huwa natumia usafiri wake. Toka
Huyu ndio mama mkubwa wa Maomi.
huyu mama yake mkubwa Omi ndio tunaenda kumuona leo.
Eh bwana, kwa mgeni Mwijaku, kwa mgeni wa Sumbawanga vitu gani anatakiwa azingatie akifika hapo?
Ananipeleka nyumbani. Kwanza nikwambie watu wanadanganyana, wanasema kuna baridi. Hakuna baridi ile, ni baridi ya kawaida kabisa. Kikubwa cha kuzingatia hapa bwana, kwenye masuala ya kula, jitahidi kama unapenda kula kula basi uwe na stara. Kwa sababu vyakula huku sio bei, ni bei rahisi. Alafu vinapatikana kwa wingi. Kwa hiyo sasa kama mtu ambaye wewe unakurupukia vyakula unaweza ukavimbiwa. Ila zuri zaidi la huku ambao unatakiwa kikubwa uzingatie bwana, kuna ukifika ule muda wa jioni, yani kama una shughuli zako basi zimalize kwenye saa 10 saa hizi. Ukisubiri saa 11 kuna traffic kubwa sana. Yani traffic kubwa sana barabarani, mpaka mapolisi wanaingilia kati kuruhusu magari, kuruhusu bajaji, kuruhusu yani hapa wanatakiwa wafunge traffic light kwa maendeleo waliokuwa nayo.
No.
Yani jiji wanatakiwa wafunge traffic light kwa walipofikia sasa hivi.
Vipi Bamsi huko njiani kuja Sumbawanga?
Kutoka Tunduma kuja huku ndio unakutana na bumps nyingi, lakini kutoka Mbeya kuja Tunduma pale boda hakuna bumps, pamenyoka. Hata Tunduma kuja huku bumps zake sio kubwa sana, ila zinakupa mhemko kidogo, unashindwa kukanyaga sana. Mimi nimependa na nina support bumps zisitolewe, kwa sababu endapo kama Tunduma tu Sumbawanga wakitoa bumps, baada ya mtu kutembea masaa 4, mtu anaweza akatembea masaa 2. Kwa mimi naunga bumps zisitolewe, watu watapata ajali sana. Zisitolewe kabisa.
Leo ni Jumanne, Fiesta ni Jumapili. Huko mshakuwa wenyeji. Upepo upepo upepo. Upepo uko vipi upepo?
Yani watu wamehemewa.
Yes.
Yani watu huku wana homa. Unajua ile mtu fever